Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Tukiendelea na sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika manhaji ya Ghanna, qismu thalith, tulikoma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama namna gani alikuwa akijitokeza kwa Waarabu ama kwa makabila ya Kiarabu. Na leo insha Allah bitawfiqi llahi azza wa jalla, suala tunaulizana ama kukuuliza wewe mwanafunzi, kaifa dakhala alislamu fil Madina, vipi uliingia Uislamu katika Madina? Madina walipokea vipi Uislamu? Bainama nabiyu sallallahu alaihi wasallam yadu alqabaila, wakati mtume alikuwa akilingania makabila, idh huwa bifityan, ghafla akakutana na vijana wawili min almadina, wanaotoka Madina. Falamma samia bihim, aliposikia hao vijana wameingia Maka, mtume akapata habari kuna vijana wametoka Madina wamekuja Maka. Sasa mtume alipopata habari hizo, atahu, aliwejilia wao, fadaahu, akawalingania wao ila lislami, katika Uislamu. Falam yastajibu, lakini hawakukubali, hawakusilimu hawa vijana. Fil ami alawwal, katika mwaka wa kwanza huo. Thumma laqiya rahtan, kisha baadaye tena akakutana na kundi ama kipote min alkhazraji, kutoana kabila la Khazraj. Fil ami almuqbil, katika mwaka huo mwingine. Faajabuhu, akawalingania na wakamjibu, wa aslamu, wote wakaslimu. Wabihi muntashara alislamu fil Madina, na kupitia kwa hicho kikundi cha watu wa Madina basi Uislamu ukaenea katika mji wa Madina. Fabatha nabiyu ma haulai ila almadina, akatumiliza mtume pamoja na hawa watu Madina Mus'aban, huyu sahaba anaitwa Mus'ab. Mtume alimwambia enda na hawa mpaka Madina, yuallimuhum, ili awafundishe wao. Hiyo ndo namna Uislamu uliingia katika mji wa Madina. Swala lingine, mata amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam ashabahu bilhijrati ila almadina. Sasa ni lini mtume aliwaamrisha masahaba zake kugura kuelekea Madina baada ya kuwa sasa Uislamu umeendelea na umeenea? Lamma fasha alislamu fil Madina, ulipoenea Uislamu katika Madina, amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Bakia mbili, nimemaliza mbili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa hawa amewalingania kabila la Khazraj, akamtuma Mus'ab aende na wao ili awafundishe. Baada ya kuwa wameondoka hao, suala tunaulizana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati gani tena aliwaamrisha masahaba nao waelekee Madina? Lamma fasha alislamu fil Madina, Uislamu baada ya kuwa ushaenea Madina, amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam ashabahu bilhijra, aliwaamrisha mtume masahaba zake kugura kuelekea Madina baada bai'ati al-aqabati athaniya, baada ya uchaguzi wa Aqaba ya pili. Fakana awwala man hajara ilaiha Abu Salama, sahaba wa kwanza aliyegura kuelekea Madina ni huyu Abu Salama. Hajara qabla albay'ati bisanatin, huyu aligura kabla bai'a, kabla ya uchaguzi kwa mwaka. Baada ya kuwa sasa Uislamu umeenea na watu wameanza kulinganiana katika Uislamu na Waarabu wa Madina wamekubali Uislamu, ndio Mtume pia akachukua hatua ya kuwaamrisha maswahaba watoke kwa dhiki ya Maka, kwa sababu Makureishi walikuwa wamewekea dhiki kweli kweli, kabidi waelekee Madina. Hebu tusome sahaba huyu yaligura namna gani Umar.
Katika maswahaba wengi waligura wakaenda. Je, Umar aligura namna gani? Kaifa hajara Umar radhiyallahu anhu, ni vipi, namna gani aligura Umar radhiyallahu anhu kwenda zake Madina? Yeye Maka alitoka vipi? Kwa sababu wengine walitoka hali ya kuwa wanajificha, uogopa wa Quraysh wasije wakawakamata na kuwashika. Hajara sahabatu radhiyallahu anhum mutakhafina, waligura maswahaba radhi za Allah ziende wao hali ya kujificha, hawataki kuonekana, kwa sababu lau wataonekana wakakamatwa, basi itakuwa adhabu juu ya adhabu. Illa Umara radhiyallahu anhu, isipokuwa Umar. Yeye Umar hakujificha, na tunamuelewa Umar ni nani. Fa innahu kharaja alaniya, alitoka wazi wazi mchana kweupe. Wa dhahaba ila alkaaba, akielekea kwa Kaaba. Waqal, na akasema haya maneno Umar huyo, man aradani bishaiin falyatba'ni, falyatba'ni, yoyote anayetaka kitu kwangu mimi anifate. Waraa hadha alwadi, nyuma ya hili jangwa nashika hii njia. Falam yatba'uhu ahadun, hakumfata yoyote. We kama ataka kuwacha watoto wako mayatima nifate. Hakuna yoyote aliyemfuata Umar. Hiyo ndo namna Umar radhiallahu anhu alisafiri kutoka Maka, ama aligura kutoka Maka akaenda zake Madina. Man alladhi baqiya fi Maka, kina nani walibaki katika Maka baada ya kuwa masahaba muondoka? Tatabaa almuhajiruna almadina, migura ilifatana, kugura kulifatana kwenda Madina, masahaba wakaanza kwenda kwenda. Walam yabqa fi makkata illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hakukubaki Makka isipokuwa mtume wa Abu Bakar na Abu Bakar wa Ali na Ali radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziendee hawa wawili. Walmustadhafuna minan nisai warijali, na wanyonge wasiojiweza kusafiri kutokamana wanawake na wanaume, hao ndo walibaki katika mji wa Makka. Alladhina la yajiduna hilatan wala yahtaduna sabila, ambao kwamba wana hila yoyote na wala hawaongokiwi na njia. Hao ndo walibaki katika mji wa Makka, lakini wengi wao walisafiri na wakaondoka Makka wakaenda zao Madina. Suala la mwisho tukimalizia, ma hiya muamaratu Quraish. Haya, walishauriana nini Makuraish? Mitingi yao ilikuwa zungumzia nini kuhusu mtume hawa Makuraish? Baada kwa kila njia wanayojaribu mtume, basi yeye anapasi tu anapita, yaani hawajapata njia yote ya kumzuia mtume asifanye dawa. Kila njia wanayoifanya, bali Waislamu walikuwa imani yao inazidi na yaqini inazidi. Lamma rati Quraish, walipona Makuraish anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qad sarat lahu shi'atun, ashakuwa na kundi, ashakuwa na pote. Ndio katika sura hii inasema asbaha azizan muhtariman, akawa mwenye ushindi, mwenye heshima na ni mwenye kuheshimika. Wa ashabun bighairi baladihim, na watu ambao kwamba sio kwa mji wa Maka. Bimaana mtume alipata watu kando na watu wa Maka, alipata watu nje ya Maka. Makureshi walipoona hivyo, hadhiru khuruj Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilayhi. Sasa wakasema bana, tusipofanya maarifa mengine hapa mtume atatutawala. Wakafanya meeting, wakamkusanyikia na kumzungumzia fi dari nadwa, katika dari nadwa. Wataamaru, wakashauriana fima fiha, katika hiyo meeting. Haya, walishauriana nini? Liyaktuluhu, wamuue mtume, wammalize. Ndio walikuwa wanataka, na tangu kitambo walikuwa wanataka hivyo tu, wamuue mtume. Au yukhrijuhu, ama wasipomuua wamtoe katika mji wa Makka, afukuzwe. Mtu afukuzwa kwao. Au yuthbituhu, au wamfunge, wamchukua mtie jela. Haya mambo ya la ilaha illallah yaishe. Haya mambo matatu walikuwa shauriana wafanye, liyaktuluhu au yukhrijuhu au yuthbituhu. Walishauriana mama ngapi? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama Mungu alishamwambia nitakuhifadhi na watu. Fauhiya ilaihi jamia dhalika, akateremshiwa wahyi hayo yote ambayo kwamba walikuwa wakiyasema wao katika Dari Nadwa. Akapewa wahyi Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, na akayajua, na ikawa usiku huo ambao kwamba wamepanga kummaliza Mtume, kaja amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi apange safari ya kutoka Maka aende zake Madina. Na Madina hapa ilikuwa tayari Uislamu umeenea, wanamsubiri tu Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tutakomea hapa. Mwanafunzi, usichoke kuendelea kusikiza tasira na tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.